Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu kipenzi juu ya jambo hili kwa jina la Yesu Kristo. Je, unahitaji kufunga na kuomba haraka na kwa nguvu unapoona ishara au dalili hizi saba maishani mwako? Narudia tena, unahitaji kufunga, kuomba, kukesha kwa nguvu kabisa na haraka sana unapoona ishara hizi saba maishani mwako. Watu wengi leo hawajui kufanya timing, ndio maana adui anawa time na wanaangamia duniani. Nataka niwaambie una uwezo wa kushinda kirahisi hapa duniani. Unachotakiwa ni kujua timing, lakini pia kujua muda sahihi, wakati sahihi, majira sahihi. Kumbuka kitabu cha Mhubiri anakwambia kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kuacha kuomba, kuna wakati wa kufunga, kuna mwingine si wakati wa kufunga. Sasa hapa nataka nikwambie ni wakati unaohitaji kuomba, kufunga na kukesha, kama ikiwezekana kutumia nguvu kiroho bila woga. Kusoma kile kitabu pia cha Isaya 58:6 anakwambia hivi kwamba E Mungu, uyavunje meno yao vinywani mwao, E Bwana, uyavunje magego ya wanasimba. Lakini pia nataka nikuoneshe kile kitabu cha Zaburi 69 ule mstari wa 10 ili tuone neno gani litakaloweza kusaidia pia. Zaburi 69:10 anakwambia, nilipolia na kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 58 anakueleza namna ya kufunga na maombi sahihi kwenye mfungo. Sasa zingatia haya. Hebu angalia hichi kitu kilichotokea kwa watu mbalimbali kwenye maandiko. Walipopitia magumu wakafunga, mambo yakabadilika. Hebu angalia kwenye kisiwa cha Ninawi, Yona aliwaambia wafunge siku 3, mambo yakatokea, wakasamehewa dhambi. Esther na Mordekai kwenye ufalme wa Ahasuero waliomba, ina maana hukumu kwa wana wa Yahudi ikasitishwa, lakini yule adui yao ndiye akachinjiliwa mbali. Lakini Daudi aliomba pale mtoto wake alipokufa ili Mungu arejeshe. Yesu mwenyewe alifunga na kuomba, ndipo akaja kuanzisha huduma. Musa mwenyewe siku 40 akiwa juu alifunga na kuomba akiwa na Mungu. Baadaye ndo alipotoka kule uso ukawa unang'aa na ametoka na sheria au na amri 10 za Mungu. Lakini pia si huyo tu, tunaangalia wakina Petro wakiwa wanafunga na kuomba, wakina Paulo, Daniel anafunga siku 21, majibu yake yanaonekana. Lakini si hao tu, na watu wengi sana kwenye maandiko walifunga wakachukua hatua, mambo yakabadilika. Sasa unapoona haya saba, na wewe chukua hatua ya kufunga na kuomba ili ubadilishe hali. Cha kwanza, una roho ya hofu, huna amani kabisa. Ni mtu ambaye umeomba, unajitahidi, lakini hakuna kinachoendelea. Inahitaji uchukue hatua ya kufunga na kuomba kwa nguvu na kwa haraka, ili roho ya hofu, maana maandiko yanasema kwamba Mungu hakutupa roho ya hofu, bali alitupa moyo wa ujasiri. Lakini pia kile kitabu cha Joshua 1:1-9 kinaonyesha Mungu anavyohitaji tuwe jasiri na tuwe na moyo wa ushujaa. Lakini pia kile kitabu cha Mwanzo 28:15 anakuambia Mungu atatutangulia tusiogope jambo lolote. Lakini kitu cha pili ni pale hali inapokuwa juu nje ya uwezo wako. Nikiwa na maana gani? Kuna wakati hali yako inakuwa juu ya uwezo wako au nje ya uwezo wako, huwezi ukajua uanzie wapi, ufanye nini. Labda ni ndani ya ndoa, ni utasa unakusumbua, ni kansa inakusumbua, matatizo yanakusumbua, vikwazo vinakusumbua, umaskini unakusumbua, vita imekuwa kali, kila chochote unachokigusa hakifanikiwi. Hiyo inatuonesha kwamba tunahitaji tuchukue precaution measures. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mungu ukimuita, ndugu yangu, anaonekana. Ndio maana pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia hivi kwamba omba utapewa, tafuta utaona, na bisha utafunguliwa. Lakini tatu, Unapoamka na una ndoto mbaya. Ndoto mbaya ni ishara ya shambulio, mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, kuharibiwa hatima, kuibiwa nyota, kukosa focus, lakini pia kupoteza nguvu ya Mungu. Kwa sababu kile kitabu cha Waefeso 6:10 mpaka 20 anakuambia vita yetu si juu ya damu na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho, hata kuangusha ngome. Kwa hiyo sasa tunapoona ndoto zinakuwa mbaya, jua Mungu anahitaji atuokoe. Kwa sababu gani? Kusoma kitabu kile cha Ayubu 33, kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anasema, anazungumza na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapotujia kitandani, huyafunua masikio yetu na kutia mafundisho yake. Lakini pia ukiangalia kile kitabu cha Hesabu 12:6 anatuambia hivi kwamba siku zote akiwepo nabii atanena naye kupitia ndoto na atazungumza na kujionyesha katika maono, lakini kwa Musa mtumishi wake yeye atanena naye waziwazi. Kwa hiyo tunaangalia Mungu anazungumza kupitia ndoto. Unapoona shambulio lolote la kiroho, ni roho ya kushushwa, kuumizwa, kuteswa, kukosa focus na kukosa mwelekeo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusimama na kupinga. Inawezekana unaota unafukuzwa, unaota unakufa, unaota unapata ajali, unaota watu waliokufa, unaota unakimbizwa, unaota unakula vyakula vya ovyo, unaota labda unapoteza pesa, unaota unaibiwa begi, unaota unaibiwa vitu vya thamani, simu inavunjika au simu inapotea, au unaota unashindwa kupanda mlima, unaota wewe ni mtu ambaye unakula vitu vya ovyo. Kwa hizo zote ni ndoto ambazo zinaweza kukupeleka pabaya. Unachotakiwa ni kuchukua precaution measure, kwa sababu sauti ya Mungu si kitu cha kupuuza. Pale anapoongea na sisi kupitia ndoto na maono, tunahitaji kuchukua hatua, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mafumbo, anayetuonesha kwa mafumbo ili tufumbue mafumbo na kutangaza utukufu wake na kuokolewa. Kwa sababu lazima tukumbuke ndoto inakuja kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kutukomboa na kaburi au kutuepusha na mikono ya adui, lakini pia kutufundisha na kutuelekeza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Lakini pia kitu cha nne ni unapokosa focus na concentration au kujikita kwenye kitu cha msingi, unapata vizuizi vingi. Unataka kuanzisha biashara au kwenye mahusiano au ni kwenye kazi au ni kwenye huduma, ni kwenye cheo. Yaani unashangaa unakosa focus, ubunifu unapotea, mwelekeo unapotea, hekima inapotea. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1:5 anakuambia asiye na hekima aombe hekima. Mungu atoae hekima bila upendeleo atampa, lakini aombe bila kukemea, na aombe kwa imani, na aombe bila nia mbili. Maana mtu huyo mwenye nia mbili asiye na imani ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Lakini tano, unapohisi usaliti, labda mwenzi wako anazini, mke wako au mume wako anachiti, anaanza kutoka nje ya mahusiano, au tabia zimeanza kubadilika, hali imeanza kubadilika, amani imeanza kupotea, omba, funga, simama kinyume na roho chafu, kwa sababu shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kitabu cha Yohana 10:10. Lakini pia lazima tujue kwamba maandiko yanasema kwamba siku zote tunapoweza kuwatreat wake zetu vizuri sana ndipo tunaweza kujibiwa maombi. Lakini pia maandiko yanasema kwamba anasema hivi kwamba siku zote uzuri ni ubatili, lakini mwanamke mcha Mungu ndiye atakaye aheshimika. Sita, ukiwa kwenye mahusiano yasiyo sahihi, yawezekana unapata mateso, changamoto, hakuna mwelekeo, hakuna ulinzi, hauna usalama kwenye mahusiano. Kila maono yako yamepotea kwa sababu haupo kwenye mahusiano sahihi. Hiyo ni ya kazi, ya kibiashara, ya kihuduma au ya kimahusiano, ya kimapenzi. Ina maana unahitaji uombe Mungu akupe mwelekeo, akupe hekima na aweze kukutangulia. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka 23:23 anakuambia nitakuagizia malaika wangu watangulie mbele yako. Kwa hiyo lazima uombe Mungu akupe mwelekeo na kuagiza malaika watangulie mbele yako. Lakini saba na mwisho, unapokuwa unafanya vitu nje ya mapenzi ya Mungu, mfano ni mtu mwenye dhambi, unafanya sana uzinzi, kuabudu sanamu, wizi, utapeli, dhuluma, ni mtu ambaye unashambuliwa na giza linakufunika, unahitaji kuomba kuvunja hizo roho chafu zinazoharibu maisha yako, kujitenga na kila roho chafu na kitu chochote kibaya. Lazima uombe, ukatae roho za majanga, roho za mateso, roho za vizuizi. Omba malaika, omba Yesu akuagizie malaika, omba Bwana Yesu akupe neema na ukuu, Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Omba Baba akupe imani ya kuweza kukusaidia, akupe moyo wa upendo in Jesus.